Kuwa na semina ya mawakili wapya ambao wanatarajiwa kuapishwa tarehe 6. Kwa tulikuwa tunazungumza nao specifically kuhusu mambo ambayo wanatarajia kuyakuta au changamoto ambazo watakabiliana nazo once watakapokuwa wameapishwa. Sasa sisi kama viongozi au mwenyekiti wa uongozi wa mawakili vijana tumefika hapa kuongea na hawa mawakili wapya, kuwaambia hali halisi ya practice ikoje, ni vitu gani ambavyo wanaenda kukutana navyo, ili at least wajue watakapokuwa wameapishwa mazingira yapi hasa wanaenda kuyakuta, lakini pia kuonyesha effort ambazo sisi tumekuwa tukifanya kama uongozi wa mawakili vijana na njia ambazo tunajaribu kuzifungua ili tutengeneze mazingira ambayo at least yatakuwa yana harmonize situation, kwa sababu kutakuwa kuna utaratibu mzuri sana wakili anapokuwa anasoma, anapokuwa anaanza mpaka anapokuwa anaapishwa, lakini baada ya pale hakuna utaratibu wowote ambao unamguide sasa kwamba ni njia gani aende nayo, mazingira yapi, au aanzie wapi, ataishia wapi. Kwa kuna effort ambazo tumekuwa tukifanya kama uongozi wa mawakili vijana kwa kushirikiana pia na taasisi muhimu ambazo zinaweza au mawakili vijana wanakuwa involved moja kwa moja kwa hizo taasisi ili kujenga hayo mazingira. Tayari kuna maongezi ambayo tunayafanya, tunafanya maongezi na CJ, tunafanya maongezi na Waziri wa Katiba na Sheria ili kutengeneza hayo mazingira. In term of professionalism, Section 4 ya sheria yetu ya Tanganyika Law Society Act Cap 307 imeeleza wazi kwamba once utakapokuwa umeapishwa kama wakili, unatakiwa kuishauri mahakama, una uwezo wa kushauri bunge, sisi kama chama, lakini pia na serikali. Sasa kuna mambo ambayo yanakuwa yanaendelea ambayo yanahitaji ushauri wetu sisi kama mawakili. Kimfano currently kuna hili swala la bandari linaendelea. Sisi kama mawakili vijana na mawakili wengine wote ni lazima tuwe mstari wa mbele kulead taifa, tuonyeshe ukweli wa mambo uko vipi, kwa sababu sisi ndio wataalamu wenyewe wa sheria, sisi ndio mawakili, sisi ndio tunafahamu haya mambo. Ni lazima sisi tuonyeshe incentive zetu za kitaalamu ili tuweze kuseti mazingira mazuri ya kuondoa taharuki ambayo iliyopo, ili wananchi wetu waweze kufahamu ukweli ni upi. Kwa hiyo kama mawakili vijana, mimi nimewasa kwamba wasiwe nyuma, ni lazima wawe mbele, lazima wawe mstari wa mbele kuzungumza, kwa sababu utakapokuwa unakaa nyuma, usifikiri kwamba labda katika kukaa nyuma huko unajisaidia. Utakapokuwa unakuwa mstari wa mbele kueleza that, hapo ndipo watu wataweza kujua na wataweza kuona uwezo wako. Kwa hiyo moja ya themes yetu, moja ya kauli mbiu yetu kama chama pia ni kusimamia utawala mzuri wa sheria. Sasa pale ambapo sheria ambayo itakuwa imevunjwa, ni lazima sisi kama mawakili tuwe mstari wa mbele kuonyesha kwamba hii sheria imevunjwa, hapo utaratibu ulifuatwa, hapo utaratibu haukufuatwa. Kwa hiyo kama mawakili vijana nimewasa kwamba once wanapokuwa wanaenda kuanza hii kazi, ni lazima wawe katika mstari wa mbele katika mambo mbalimbali yanayohusu nchi, kusaidia nchi. Kama una uwezo wa kuandika unaandika, kama hata una uwezo wa kufungua kesi utafungua kesi, kuonyesha ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Kwa ni muhimu sana kwa mawakili wapya hawa ambao wanaapishwa leo waweze kufahamu vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo tunaenda, ni vitu ambavyo practically wanaenda kukutana navyo. Lakini kwa hiyo nimewaasa kama mwenyekiti kwamba ni lazima wafahamu mambo kama haya na wajiandae pia kwa changamoto kama hizo, lakini pia wawe mstari wa mbele kuwa wanazungumza vitu kama hivyo ambavyo of course vinasaidia chama chetu kama cha mawakili Tanzania, lakini pia vinaonyesha vinatoa utatuzi kama huo kama sasa hivi kwa taharuki ambayo iliyopo.
Kwa majina naitwa Salma Habibu Sungwa, natarajiwa kuapishwa kama wakili tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Kiukweli nimefurahi sana, yani nahisi na amani, ni kitu ambacho sikukitarajia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia mpaka leo hii kufikia hii hatua. Leo nimebahatika kupata mafunzo ya hapa TLS ya uwakili na natumaini kwamba haya mafunzo yatanisaidia pindi ninapoenda kuendeleza career yangu huko nje na kuungana na seniors wengine katika kudevelop career yangu. Matarajio yangu kupitia career yangu, natarajia baada ya miaka 5 au miaka 10 ijayo nitakuwa nimesaidia watu wengi, watu watakuwa Wamesolve matatizo yao kupitia career yangu. Natarajia jamii ambayo nimetoka huko kijijini kwetu waweze kujivunia uwepo wangu mimi kama wakili wao.
Kwa majina naitwa Jamila Kasim Athumani, ni wakili mtarajiwa na natarajia kuapishwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 ambao ni Alhamisi hii. Kiukweli nina furaha sana kuwa wakili, sababu nina imani kwamba hii career ambayo nilichagua itakuwa ni nyenzo ya kuendeleza yale ambayo mimi nimeyakuta kutoka kwa wengine ambao walianzisha. Na leo hapa jengo la Wakili House tumekuja kwa ajili ya kupata mafunzo kuhusu sisi mawakili ambao tunaotarajiwa kuingia katika hii career. Kiukweli kabisa napenda kutoa rai kwa mawakili wenzangu watarajiwa kwamba tufuatishe kanuni na taratibu ambazo zinatuongoza, ambao tuliofundishwa leo tuweze kuyafata na tufanye mazuri zaidi. Rai yangu mimi kama wakili mtarajiwa ambaye ninategemea kuwa wakili nguli huko baadaye ni kwa wenzangu, haswa vijana wenzangu, sana sana waangalie kuhusu swala la maadili. Tumefundishwa tangu tuko law school kwamba wakili unasaidia jamii, unasaidia wakili wenzako, lakini pia unaisaidia mahakama kwa ajili ya kutenda haki.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.